Bwana, majina yangu ndugu yangu naitwa Cheka Salena Solo Singilimo Mfaume Mwani Mwani Ngaleni Digalu wa Digogogo Jogaya Bangusilo Nkomanyamazikola Tobo wa Tobo Mwiti Mdua Upaladeke au Nyoke Kwilawaisi au Maremo mtarajiwa na wenyewe linawahusu au mwananchi namba moja Tanzania.
Mbona majina mengi hivyo sana?
Ndugu yangu, una jina la kwako la baba, baba na babake na babu, babu yake babu na babu yake nini, ndio hadi leo linaenda msololo. Maana ukizungumziwa hapo sasa hivi kama una muli labda miaka 40, lakini nyuma yake miaka 2000 ulikuwepo wapi? Kwa maana walikuwepo watu hapo. Mnyororo ndio unaenda. Twende kazi.
Sasa kwa kile ambacho Yanga imekifanya kutokana na matokeo yake ambayo imeyapata juzi katika uwanja wa KMC baada ya kushinda magoli 5.
Ndio.
Tumemsikia mshabiki wa Simba anasema kwamba siku mkikutana naye hamwezi mkatoboa kwa kikosi ambacho amekipanga au anaendelea nacho kocha wa timu ya Yanga Sead Ramovic. Unafikiri Fadlu anaweza akatoboa kweli mkikutana naye?
Yaani Yanga unasema tusitoboe kwa Simba? Ndugu yangu, tuna mesali na mesali ipo. Mfa maji kila siku aishi kutapatapa. Mfa maji aishi nini kutapatapa na kurudia tena mpaka na ya tatu. Mfa maji aishi kutapatapa. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, Simba tayari kakaa pabaya. Yaani hilo swala lina mjadala kabisa. Simba amepakaa pabaya, kuti kavu amelikalia kabisa, kwa sababu ukizungumzia kuhusu Dar es Salaam Yanga Afrika ndio mkongwe wa soka Tanzania. Simba mwenyewe katoka kwenye ubavu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo Simba bwate afanyeje? Tunasema hiyo Kizaramo, nimekwambia hivyo. Alosoke, nadhani utanielewa au vipi? Lakini inaendelea kubakia pale pale. Yanga ndio timu kongwe Tanzania na Yanga ndio tayari ndugu yangu. Bwana, usimwambie mtu kama unasikia unyamaze hivyo hivyo. Yanga ndio imerudi ndugu yangu. Huyo Simba nakwambiaje? Kesho Mungu akitujalia pamoja wewe na mimi tunaenda mwaka mpya. Simba aweke mbungi tu uwanjani. Yaani hiyo swala halina shaka. Kwa sababu mimi nacheza soka linaloonekana. Hivi ni kupombea mmoja, mimi naangaliaga sana sasa hivi TV, kule redio nasikiliza na kwa huku na huku. Kuna watangazaji sijui labda sijui kwa redio gani, sikosei kama siku tatu au nne. Anamsikia anatangaza bwana, mpira huu wa Simba uliochezwa hapa mimi siujui. Huu mpira biliali siuoni, mpira kachori siuoni. Hapa mimi naona mpira tu unacheza. Yaani tuna maana nini tunasema kanyaga twende. Yaani kama uko Zalamoni umefika sehemu kuna tope tope kule na nini, kanyaga twende, umeanguka umefanyaje, lakini tuondoke safari ufanyaje ufike. Lakini Yanga sasa hivi ndugu yangu soka ipo. Yanga inacheza burudani. Na mimi nikwambiaje, watangazaji hao hao wanakwambiaje katika timu bora Tanzania, katika timu 16 kuna timu tatu bora. Hizo ndo zikianza mpira pie wanafika golini kwa haraka tena mwanzo mwisho. Timu hizo moja wapo Dar es Salaam Yanga Afrika, Mashujaa na Pamba ya Mwanza. Hapo hayuko Simba wala hayuko Azamu. Hizo ndio timu zinazofika kwa kasi sana. Mimi mpaka leo ndugu yangu, mimi soka nimeijua siku nyingi. Hao wote soka wamekuja kuijua sasa hivi. Mimi nimejua soka tangu enzi ya kina nani, akina Saud Said Kambi au vipi? Nipo kina Steven Nemes, nipo kina Idi Pazi, ndipo mimi naangalia sana mpira. Wanacheza mpaka Simba wana desturi kupata wachezaji wao wanakwenda kasi kulikoni mpira. Sande Juma alikuwa anakimbia mita 18 alafu mpira uko nyuma. Sande Juma huyo. Wengine wamekuja kusikia jina hata hawajawahi kumuona. Lakini Yanga mimi na vibelenge vinavyotakata. Ukiambiwa Salifu Lazaro alikuwa anatakata kweli. Ukiambiwa John Alex alikuwa anatakata boli. Ukiambiwa Shoboy alikuwa anatakata boli kweli. Au hivi hao wanacheza soka ndio mwenyewe unaiona, ndio kama unavyoiona Yanga sasa hivi. Hivi niambie, yule mtu anamuita Singeli Tanzania hapo utamfananisha na nani? Kifupi bwana. Zingeli hebu tusiambie Tanzania utamfananisha na nani? Dube tena ndio usiseme. Wamemuloga karudi, karudi. Wajana wana aibu sasa hivi. Chama tena bwana mzee wa kuminya tu akibija nipelekee. Akibija nipelekee. Yaani Simba wenyewe maana nakwambia ukweli wanajisikia vibaya, ila ndio hivyo wanaongea kwa kutapatapa, lakini cha moto kinawakuta. Mimi nakwambia Mwenyezi Mungu akitujalia tunaenda mwaka mpya, sisi tunaombea Simba na Yanga tukutane, Simba shinde hizo mechi zake, mpira wake akanyaga twende, na mimi nicheze na mpira wangu burudani, mpira kachumbali, mpira kachori, au vipi? Ukigusa twende, ukigusa twende. Simba na mpira huo, Simba ule mkwala, sio kuna mtu anamuita mchezaji wao sasa hivi, hata Iteba huyu mwingine wakuja juzi juzi, huyu mwingine huyo Ambundo si nani huyo anakuja juzi juzi huyu kacheza mechi tatu. Bwana ile koti mimi mwenyewe najua walai tena pale koti wamefunikwa, wameumia. Lakini Yanga kuanzia 1 mpaka 11 kila namba na wachezaji watatu na wachezaji waliokuwa bora. Lakini Simba timu ndugu yangu hawana, ila kelele wanazo, na bado kocha wa Yanga ana busara zaidi.
Kocha wa Simba kama anacheza mieleka huko anafundisha mpira yuko uwanjani. Kama mtu hujamfundisha uwanjani huko katika uwanja wa mazoezi, wewe ndio ukamfundisha mechi inacheza, unaruka sarakasi, unaruka judo, unaruka kichula chula. Sasa bado unaonyesha formation gani? Au mchezaji wa ndani kweli atakuelewa? Lakini kocha kama Dar es Salaam angafika, ikifinyiza hivi toa wewe, toa hivi, toa hivi. Mambo yanaenda. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, yule kocha yule anatusaidia. Kwa sababu kuna wachezaji walikuwa kiwango chao naona kinapotea potea. Sasa hivi ndugu yangu amerudi. Kina Faridi Musa mwenyewe unaona. Kanyaga twende, kandamiza twende, mambo yanaenda. Twende kazi wana.
Sasa mzee wangu, wanasema GSM pamoja na Engineer Hersi hao ndio moyo wa Yanga.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa unafikiri hao siku wakiondoka Yanga, unafikiri Yanga itaendelea na kile ambacho kinakifanya sasa hivi?
Yanga ilizaliwa hao watu hao mpaka sasa hivi wanaongopewa hao, wana uwanja Bunju, uwanja sio wao.
Hakuna.
Ule uwanja wa Mo ukaandika Mo Arena sio uwanja wao. Hii Simba mpaka sasa hivi Simba jamani, hujui uwanja nini, nyumba kwanza hawana. Mwambie mtu yeyote wa Simba hata pale pale alipo haijoi aweke hatimiliki ya Simba Sports Club aishike mkononi hapo. Nani? Mimi na utandevu mpaka sasa hivi sijawahi kuiona hata kwenye TV. Lakini hati ya Yanga ukitaka nenda kwa Mafatuma Karume hapo. Unaambiwa hiyo hapo hiyo. Hivyo pale limewekwa jiwe la msingi Julius Kambarage, Mwalimu Nyerere, Abedi Amani Karume na Mfalme Rashidi Kawawa limewekwa pale. Simba pale kwenye sio kwao, watu wanafanya mazoezi, watu wale chibuku wakirudi pale ndio saa 8 usiku ndio wanalala wanajihifadhi. Lakini msinishtaki, lakini habari ndio iko hivyo. Kwa sababu walianza na sisi tumewafukuza stand camp ya mwendo kasi pale, mbwa wameona wengi wakakimbia. Sasa hivi wanatuambia sisi tunakaa kwenye chula kumbe wao wamekimbia mbu. Simba wala jengo, ujanja wa bure, ila Simba kwa ujanja. Bwana wanajua kuongea vizuri. Hii wanayosema kwamba ubaya ubwela, mimi nasema pale pale ugimbi ugerukila mkata na 2020 ngapi nisaidie?
25.
Habari ile ndio ugimbi ugerukila mkata utaonekana. Mimi utaniambia tuombe dua na Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tufike. Nao wanaongea na ngebe zao nini? Mwisho wa safari Dar es Salaam Yanga Afrika ndio anakabidhiwa ile kombe. Walai na bilai, mimi nakwambia ukweli kabisa.
Sasa mzee wangu, unajua kilichofanya kocha Miguel Gamondi akafukuzwa akaja Sead Ramovic.
Ehe.
Sasa ikitokea mfano sasa kile kile ambacho kilimkuta Gamondi kikamkuta Ramovic, mtafukuza kocha na huyu tena?
Bana, inategemea au vipi? Kama unavyoamke vile tunasema kama wenzetu wa Kristo ndio kunasema hamna kuachana, lakini Waislamu unaweza ukawa leo kesho ukaacha. Inategemea kama mkiendana nini tofauti. Hapo nielewa hivyo na swali usiniulize, jibu lake ndio hilo.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Inakuwa hivyo ukiona uendani na jinsi unavyotaka sawa. Sasa yule nasikia alifikia hatua anachukua wachezaji anaenda kulewa nao pombe. Sasa afanyeje? Sasa watu wasimuondoe. Oh, JSM mbaya, JSM mbaya. Mimi JSM wetu aendelee kuwang'ang'ani na namuelewa. Na timu sasa hivi tumewashikisha watu wa kauli mbovu hao. Unajua wametulia. Simba wanapumulia gesi ndugu yangu. Yaani wanaongea ili mradi binadamu na wao waonekane duniani wapo na Tanzania waonekane.
Lakini sasa alikuwa na matokeo na alikuwa anashinda vizuri tu. Sasa kufungwa mechi moja ina maana ndo yani wanasema kosa moja ndio limefuta wema wake wote.
Yaani unakuja kwa Yanga au kwa Simba magoli ya usiku unaona yapata eh?
Kwa Yanga.
Yule si nakwambia kuna tofauti kidogo ilipita. Sasa tunaweza kusema kama nyumba tunasema shetani kapita, tunasema familai alipotuachia na alipotuanzia, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na mengine, hatuna ubaya naye wala nini, tunaendelea na mengine. Ndio yale yale nimekwambia Waislamu, unaweza ukawa leo kesho kaacha, hata kama alikuzalia watoto watano na anaweza kaacha ukaenda kumuoa mtu asikuzalia hata mtoto mmoja, ruksa.
Sasa wewe kama shabiki wa Yanga, timu gani ambayo inacheza ligi kuu yani inakusumbua na unatamani siku ukikutana nayo uinyooshe ukiachana na Simba?
Mimi Simba huyo huyo ndo namtaka, sitaki mwingine yoyote.
Kiachana na Simba.
Mwega, usiniambie popote.
Azam,
Namtaka Simba, Azam ule uwaga test test tu mitambo.
Kagera,
Huyu huyu, mimi nakwambiaje huyu huyu ndo namtaka mimi. Wote mimi nakwambiaje huyu huyu mimi ndo namtaka huyu.
Pamba.
Sina mwingine yoyote. Huyu Kibli wa maneno huyu, sijamtukana kumwambia Kibli, lakini ndo habari ninayomtaka huyu.